Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bana, niko na msanii wa muziki wa dansi wa muda mrefu ambaye hachuji, anaitwa Charles Baba, msanii ambaye ukimwangalia na shine kila siku kama mziki haujawahi kutetereka vile. Usikiaga dansi ilitetereka walikuwa wanafanya kwa bia, lakini yeye maisha yake hajawahi kuyumba, yuko kwenye piki ile. Bana, siri ni nini ndugu yangu?
Kwanza najipenda, cha kwanza, alafu pia nimejiwekea akiba ya sasa na uzeeni. Lakini kikubwa napenda maisha mazuri, napenda niishi vizuri, napenda kwenda na wakati. Yani kinachotoka kipya, yani nataka niwe nacho.
Kama macho matatu unayo, hebu onyesha chini nyuma ya fashion na dola 100.
Yes. Mzigo. Tunakaga tu kwa sababu hela ina matumizi. Imekaa hapo kama fashion, zingine ziko benki, za kutumia ziko mfukoni. Kwa hiyo napenda kwenda na wakati, of course kwamba napenda nivae vizuri, napenda kulala pazuri, niwe na gari nzuri.
Wakumbushe ni gari gani hivi?
Sasa hivi au sasa hivi na gari nne sasa.
Sasa hivi. Ipi na ipi?
Na kwanza na old cars Suzuki Maruti, Suzuki Samurai ambazo nimeziandika utumbo au tupwi. Ni gari ya kizamani. Unajua sasa hivi tunapimp sana magari ya zamani kurudisha mjini. Nafikiri rafiki yangu Millard Ayo toka zamani anapenda sana gari zangu. Alafu pia na Harrier na Suzuki na Subaru Forester ile ya juu. Yeah.
Maisha mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mziki huo huo tu umefanya hayo yote au kuna vitu vingine viko nyuma kama biashara?
Biashara pia huwa nauza magari pia. Naagiza magari pia na kuuza, lakini pia muziki ndio umenipa connection na watu. Yaani source ni muziki, kwa sababu kujulikana ndio kumefanya niaminike kwamba Charles ataita tu gari, tumpe fedha lakini gari zitakuja. Ni hivyo. Kwa hiyo muziki wangu ndio umenifikisha hapa.
Hongera sana.
Asante.
Na tukutegemee kwenye uwekezaji wako huo ambao unaofanya kwenye magari, hata kwenye matumizi yako pia ni unaishi expensive, yani utumiaji wako kwa siku.
Mimi kwanza napenda kuishi low profile, japokuwa najiwekea akiba. Naogopa. Kwa nini naogopa watoto wangu? Mimi naogopa watoto wangu, naona kama wameniajiri. Ni watu ambao wameniajiri, wanahitaji kusoma sana. Wanahitaji kusoma sana. Watakapotaka ni kusoma chochote kile, lazima mimi nifanikishe hilo. Kwa hiyo katika matumizi najitahidi kuwa kidogo na balance. Lakini sitaki kuwa chini sana, kuwa kolo sana, ni kwamba mshamba sana. Hapana. Kwa sababu hata kuvaa nataka nivae vitu vizuri, brands, yani majina makubwa, ni na kunywa hata pombe, na kunywa pombe za bei kidogo, kwa sababu siwezi kuwa local. Nyumbani kwangu nataka nilale sehemu nzuri, kitanda kizuri, TV kubwa, nipate sound bar ya ukweli labda, yani vitu vya kisasa.
Kwa mwezi matumizi yako yakoje? Yani yale ya kawaida kabisa ni kwamba mimi mwezi huu pindua pindua milioni 2-3 ziishi. Kwa Chazi ikoje?
Sasa mimi natumia zaidi ya milioni 3 kwa mwezi. Zaidi. Zaidi. Na vitu vingi sana, na vitu vingi unajua, ukiachilia design yangu na pimp magari unajua. Kwa maana hata kuchukua ile material tu peke yake inakuwa na cost, kwa sababu unajua mtu atakuletea gari yake akuachia ukaishughulikia kwa gharama zako, afu baadaye ukaja ukamalizana naye. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo natumia hela nyingi sana.
Na una uwezo wa kuingiza mpaka shilingi ngapi kwa mwezi kama unatumia milioni 3?
Kwenye 12 ya uhakika kabisa. Hata faida zangu za magari hivyo. Kwa sababu naweza nikaagiza gari milioni 12, nikaja nikauza gari milioni 16 kutokana na ninavyoifanya. Yeah.
Safi. Nigusie, nasikia sasa hivi bana wewe ndo mtu ambaye unaishi na binti kiziwi. Ni kwamba ni mpenzi wako kabisa.
Ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu. Uongo dhambi, unaambiwa kwamba ukweli unamweka mtu huru. Ni kweli kabisa.
Ishi nyumba moja.
Yes, tunaishi nyumba moja. Unajua mimi na watoto, na unajua nyumba inahitaji mtu ambaye anakusimamia na kuangalia. Sijui kama ana mapungufu yake kimaisha, lakini naona ni mtu ambaye ananisikiliza na ongea naye hivi.
Okay.
Kwanza mimi mtu akimpenda mtoto wangu tu kashaniroga. Ya kitendo cha kumpenda mwanangu na ukaenda naye sawa, wala huna haja ya kutafuta mganga.
Taka na mimi kizungu sana.
Okay.
Yes.
Mlijuana baada ya yeye kuwa ameshamaliza yale matatizo yake na kurejea nchini ama before hata hapo?
Mimi Binti Kiziwi namjua muda mrefu. Muda mrefu sana.
Kwa alikuwaga mwanao.
Sana, muda mrefu sana. Hivi vitu vile vimetokea hivyo ya.
Kwa hiyo baada ya kutoka ndo mkawa washikaji, ukazidi mapenzi. Na kwa maana hiyo yuko hapa hapa Dana ndo mnakaa naye hivyo yani.
Ya yupo.
Okay. Kwa nini halijaa jambo labda rasmi kuwaona hata yeye pia akishare kuhusu wewe?
No, unajua mimi nilipita katika mazingira fulani ya kuoa na nini na nini. Na nikaja nikatendwa katika mahusiano kama hivyo naoa, lakini kwa hiyo sometimes unakuwa kuna wakati unaweza usiamini kitu, unakaa unasikilizia hivi, unaweka mguu huku mguu huku hivyo, lakini kama Mungu atajalia vyote atakavyokuwa itakuwa sawa, lakini ukweli ndio huo,
Tutegemee utamuoa. Tutegemee utamuoa.
vivyo itakavyokuwa.
Okay. Una watoto wangapi Charles jumla?
Mimi na watu watatu,
Wote unaishi nao pale na binti Kiziwi?
wanangu naishi nao wawili.
Okay. Yale masuala ya mke wako tulisikiaga mpaka kuna kipindi mkagawana mahali mambo ya mirathi na nini, ilifikiaga wapi?
Ile ilikuwa ishaisha. Ilifika vile baada ya kufarakana kila mtu kivyake, tukaachana vile pasu kwa pasu, amani kabisa, hamna shida, hamna nini, wala hamna chochote,
Hakudai humdai. Zile kelele za mtandaoni wao kwamba bana Charles atakupolwa vitu vilikuwa vya mwanamke sijui nini.
hakuna kinachopolwa. Mimi kile kilichokuwa changu kiliingia cha kwangu, kilibaki kwa cha kwangu, kilichokuwa cha kwake kilibaki kwa cha kwake, tukaachana hivyo, kila mtu na cha kwake.
Lakini alikuwa ni mwanamke ambaye alikugusa kidogo kwenye maisha, kwenye mambo yako baadhi.
Sio sana, kwa sababu mwanamke asikuwa na hela, akanikuta na mimi nina hela, kwa hiyo tukawa tuna share tu. Na imani huwezi kuwa eti mwanamke ana fedha nyingi afu wewe huna hela akaja kukaa na wewe kwa maana kwamba akuboost. Katika wanawake 100 wanawake wa staili ambao akakuboost akakwambia bana baby chukua hiki ongezea huku, katika 100 unaweza ukapata 20. Kwa maana mimi mwenyewe kwa mipango naona kabisa jamaa ana mipango, jamaa kichwa, genius ana vitu. Kwa hiyo hivyo.
Charles Mike wako anakuangalia na ilisikia ni miongoni mwa watu bana ambao hujai kutembeaga na, yani hujai kuwa na girlfriend wa kawaida kawaida, yani lazima itakuwa piskali au mwanamke fulani ambaye watu wengi wanamtaka. Unawapa neno gani wale maex wako ambao walihisi kwamba bana Charles atoboi, hana miaka mitatu mbele tu atashuka huyu?
Mimi nawapa pole sababu mimi ni mtu makini sana. Mimi naogopa sana maisha ya kesho. Ili la leo mimi sihesabii sana kwa sababu tayari ishakuwa. Naangalia kesho, naogopa sana kesho yangu. Ndio maana niko makini sana. Kwa maana kama mtu atakaa na kuombea njaa, itabidi afunge miaka na miaka ya Ramadhani. Lakini mimi kuyumba pengine labda nitakapochukuliwa uhai wangu, lakini mimi naogopa sana kesho yangu. Naweka sana akiba. Naweka sana akiba. Mimi hata shilingi 5,000 napeleka benki. Mimi ukinipa shilingi 20,000 sasa hivi hapa, tena nitaenda benki, tena nitabaki na mfukoni. Kwa hiyo naogopa sana kesho yangu, na kama mtu alikuwa anafikiria kwamba atanitoka, kwa sababu kwa unachokisema kuna mtu anasema tutamuona ataenda wapi? Kipindi nimeachana yule aliyekuwa mke wangu alianza maneno ataenda wapi, si hivi na hivi na hivi na hivi. Tuone ataenda kwa rafiki, si atatoka kwa nani, si na hivi na hivi. Lakini matokeo yake nimeachana na mke wangu, nikawa nafanya finishing ya nyumba yangu. Nifanya finishing ya nyumba yangu imeisha vizuri katika usawa ambao mimi nautaka. Nimehamia, nikaja nikaongeza tena gari. Yaani mambo yako hivyo. Kwa hiyo mimi naishi ile maisha ambayo naweza kuyamudu na afford. Kuna maana sio wa kesho wala kesho kutwa. Kama uzima upo, Mwenyezi Mungu anajalia, nafanya kazi yangu kiustadi kabisa, naheshimu kazi yangu, naangalia sana familia yangu. Kwa hiyo chochote kile niko nacho makini, sio kufeli leo wala kesho.
Okay, umejenga sehemu gani?
Mimi nimejenga Bunju
Nyumba ya vyumba vingapi?
vyumba vitatu, lakini fence yangu mimi nina eneo kubwa sana. Kwa nimejenga na vijumba vidogo viwili tena. Kwa maana na vifungu vitatu pale vya nyumba pa. Kuna nyumba kubwa ambayo hiyo ina vyumba vitatu, alafu nimejenga nyumba nyingine ndogo ambayo ina chumba kikubwa. Ni sasa hii ni nataka nikakae mwenyewe huko na wachie watoto.
Nimejenga kisasa kabisa, ile master kubwa, sitting room kubwa, ni nyumba ambayo ile unaweza kukaa ukajiachia. Na nimejenga nyingine ambayo kama Mungu akijalia, kuna mtu kangu ambaye alikuwa analindia pale nyumba, ataka akae pale, nimuozeshe ale matunda ya mzee wake, kwa sababu alikuwa ameweza kukaa katika nyumba yangu toka gofu mpaka inatengenezwa mwanzo, amelala nyumba na madrili tu bana. Maskini mwanangu yule amejitahidi kunisimamia watu wasiibe vitu site mpaka kwa hiyo Mungu akijalia, nani amwekea eneo lake pale, nikimuozesha akiwa na mkwe wangu pale nitaenjoy sana. Yes.
Hiyo nzuri. Nyumba lote thamani yake ikoje?
Pale mimi nafika kwenye 200 na hivi.
Ako hii unapiga huku unapiga.
Fedha yangu, fedha yangu. Kwa sababu fence peke yake da ili iwe nani. Na ninapozungumza kwamba fence pia haijakamilika kama ninavyotaka. Bado sijaweka mamota ya geti manini, bado vitu kibao, yani ni hela. Unajua ujenzi sio kila nyumba, sio kama makalio.
Neno moja kwa binti Kiziwi.
Aendelee kunitunzia familia, nampenda sana.
Baba, nikushukuru sana.
Asante sana.
Cheers.